Na kufuatia visa vya walimu wakuu kutimuliwa shuleni na wazazi kutokana na matokeo duni na mizozo ya uongozi, wataalamu wa elimu katika kaunti ya Trans Nzoia wanaitaka serikali kuweka mikakati ya kutoa mafunzo kwa uongozi wa shule mbalimbali pamoja na chama cha wazazi na walimu ili kukomesha visa hivyo shuleni. Collins Shitiabayi na kina cha taarifa hiyo.
Katika siku za hivi majuzi kumeripotiwa visa vingi vya walimu kufukuzwa shuleni kufuatia mgogoro wa uongozi au matokeo duni. Suala hili limevutia wataalamu katika sekta ya elimu kuanzisha utafiti wa kukabiliana na hali hii. Mtafiti wa masuala ya elimu Wakasiaka Mwichabe anasema mwongozo huo unahitajika katika uongozi bora, usimamizi wa rasilimali, utawala, ustadi wa kufunza, uteuzi wa viada vinavyofaa na utaalamu wa kutahini wanafunzi kutokana walichofunzwa au kudurusu wenyewe.
Kinafunza school managers jinsi wanaweza linda wanafunzi. Mumeona juzi, unaona wazazi wanatoka wanasema huyu mwalimu mkuu hastahili, wanamfukuza. Huyo mwalimu sisemi ni yeye, lakini kitabu hiki kitawasaidia jinsi ya kufanya kazi na stakeholders wote.
Usemi uliotiliwa mkazo na mwanasaikolojia Karen Ojiambo anayesema mwongozo huo vilevile utakabili tatizo la utumizi wa mihadarati na kuimarisha matokeo shuleni.
Tukiangalia idadi wengi wa wanafunzi wako kwa mihadarati, na naweza sema katika hii taaluma yangu kufanya kwa miaka 7, wanafunzi wengi, wazazi ama walimu wanajua wako na shida wakiangalia mambo ya mihadarati. Jambo kuu sana unapata masomo venye wanaperform wakikuwa shule inaenda chini kabisa.
Chama cha kutetea maslahi ya walimu nchini tawi la Trans Nzoia kimesifia hatua hiyo ya kuanzisha safari ya kuzima mgogoro shuleni na kuimarisha viwango vya elimu.
Hasa katika shule zetu zimeshuhudia mambo mengi, migogoro, michafuko, pengine kutoelewana katika shule na mambo kama hayo. Hivi sasa najaribu kusuluhisha matatizo ya walimu ambao wametolewa kutoka shule moja hadi nyingine, na unapochunguza haswa, pengine walijaribu tu question the management style ya kiongozi wao ambaye ni mwalimu mkuu.
Hakuna mtu ambaye ameandika katika vitabu vyote ambavyo nimesoma, hasa nikifanya masomo yangu, sijawahi ona mtu aliyeandika kuhusu jinsi walimu wakuu wa shule wanaweza kufanya ile tuseme governance, management na administration, wote huwa wanaitumia kama moja.
Wadau hao waliyasema haya baada ya kuhudhuria uzinduzi wa kitabu kilichoandikwa na Wakasiaka Mwichabe na Karen Ojiambo cha kuwasaidia walimu na wasimamizi wa shule kupata mwongozo wa kupata matokeo bora pamoja na kukabiliana masuala yanayoathiri uongozi shuleni. Migogoro ya shule imeathiri pakubwa hali ya elimu katika taifa hili, huku wadau wa elimu wakiitaka serikali kuweka mikakati ya kutosha ya kukabiliana na migogoro hiyo. Collins Shitiabayi, Runinga ya Citizen, kaunti ya Trans Nzoia.